Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN hii leo tukiwa na mwenyekiti wa baraza la magavana humu nchini ambaye anazungumza kuhusu ule mgomo wa madaktari ambao umekuwa ukiendelea kwa takriban siku 94. Gavana anaarifiwa kwamba wameitisha mkutano wa maombi, wanaomba kwamba suluhu itapatikana.
Walikuwa na mkutano na viongozi wa makanisa na hawakuwasikia. Sasa ule atawaombea ni nani kama viongozi wakuu wa kanisa wenyewe hawakuwasikia? Hawa madaktari, na ni viongozi tu, hatuseme madaktari wote. Unajua kuna madaktari wengi bado wako kazini. Wakati tunaongea huwa tunaongea ni kama ni madaktari wote wako kwa mgomo. Kuna madaktari huko Marsabit, huko Bomet, huko Wajir bado ambao wanaendelea kufanya kazi. Na hawa tunawaambia heko, hawa ni wazalendo halisi. Lakini hawa ambao wanajitakia makuu, mishahara ambayo haiwezi fikika na mfuko ya mwananchi wa kawaida, hawa tunasema hiyo imefika mwisho. Na tunasema unajua kuajiriwa ni kwa hiari yako, hakuna mtu anaajiriwa kwa nguvu. Kama hutaki kufanya kazi na yule amekuajiri amesema na yeye pia ametosheka, mnasema mnaambiana kwa heri.
Kuna swali moja ambalo limekuwa likielekezwa sana hasa kwetu sisi kama wanahabari. Kwa nini iwe kwamba ni wale viongozi wa madaktari au madaktari tu ndio wanaoelekezewa mijeledi hii, ilhali kuna wale walio serikalini ambao pia wametuhumiwa kwa kuchochea yale ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika sekta ya afya humu nchini? Kwa mfano, tumesikia kwamba yule katibu mkuu wa Wizara ya Afya pia ametajwa kwa kuwa mmoja wa wale vizingiti katika mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea ya mgomo wa madaktari. Mbona tunaona kwamba mijeledi tu inaelekezwa kwa madaktari, lakini hatusikii chochote kuhusu wale watuhumiwa walioko serikalini?
Kama kunao walikuwa wanachangia kwa mgomo huu, hayo hatujaweza kupata habari ya ambayo tunaweza kuamini. Na tuseme ya kwamba hata kama kunao ile nyongeza ambayo imepeanwa na serikali iko hapo, hakuna mtu ametatiza hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tu focus kwa ile mambo ambayo yaliyoko. Kuna nyongeza wamepewa,
Kwa hivyo sasa tuache wale ambao wanadaiwa kuwachochea, tusahau kwamba kuna watu wanaodaiwa kuwachochea madaktari.
kama kunao pia hawa hatua yao ichukuliwe, lakini sasa tunawajali wale ambao hawapati matibabu. Tutawafanyia nini wananchi wa kawaida ambao hawawezi kupata matibabu katika hospitali za kitaifa na za kaunti?
Lakini gavana, huoni kwamba suluhu itapatikana iwapo mambo yatasuluhishwa pande zote mbili?
Tutawafanyia nini?
Kwamba kama ni viongozi wa madaktari wamefanya hili, wanaadhibiwa kwa kosa ambalo wamelifanya, na kama kuna viongozi wa upande huu wa serikali ambao wamefanya hivi pia wanaadhibiwa, ili isiwe kwamba inaonekana ni watu wa upande mmoja tu wanaoonewa.
Kama tukiweza kupata habari ya kwamba kuna kweli amechangia kwa hiyo mambo, ni vizuri pia achukuliwe hatua. Hiyo hatuwezi kusema mtu achukuliwe hatua. Mkosaji yeyote yule achukuliwe hatua, na kuna utaratibu wa kufanya hivyo. Huo pia tunasema ufuatwe, lakini hiyo haitabadilisha position ile tuko nayo ya kwamba wakati imefika ya sisi kutafuta njia ingine ya dharura ya kusaidia Wakenya wa kawaida waweze pia kupata matibabu.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba hawa madaktari wapya waje lini? Wanakuja lini? Mmeweka ni mikataba ambayo mmetia saini na mataifa haya au inakuwaje?
Bado mikataba haijawekwa, lakini inaangaziwa saa hii. Minister wa afya amepewa idhini ya kuanza kuzungumza na nchi hizo ambazo zitaweza kutupa madaktari. Process ya kutoa wale wengine imeanza na inaendelea kila kaunti kwa sasa. Tunatarajia pengine kwa wiki nyingine mbili process hiyo itakuwa imekamilika na tunaweza kuanza kupata madaktari kukuja hapa kufanya kazi.
Na gharama ambayo itakuwepo ya wale ambao wanaletwa kutoka nje, unasema kwamba haitafikia zile pesa ambazo wanadai madaktari, kwa sababu kuna hiyo gharama ya kumleta, kuna mshahara, kuna makazi, kuna vitu vingi ambavyo watavidai.
Sisi hata tunaona itakuwa habari ile tuko naye, wale expatriate doctors ambao wengine wanafanya kazi hapa Tanzania wanalipwa 100,000 kwa mwezi, na itakuwa kandarasi ya miaka 2. Kwa hivyo hiyo hata gharama itakuwa chini kuliko ile hawa wanaitisha. Gharama ya madaktari kutoka Cuba ambao wengi hawana kazi, ambao tunajua wako wengi katika watu, kila watu watatu mmoja ni Cuba ni daktari. Hawa daktari ambao hawana kazi si wanahitaji ajira.
Na mnawaendea
Tutakuja tuwape terms ambazo tunaona ni reasonable, ambazo wataweza kufanya kazi hapa Kenya. Na hata Wakenya hufanya kazi kwa nchi nyingine kama Botswana, daktari wako upo Wakenya wengi. Ukienda Ulaya pia utakuta Wakenya wengi ambao wanafanya kazi huko. Kwa hivyo sio ati tunafanya kitu ambao haifanyiki. Nurses wako wengi nje wa Kenya ambao wanafanya kazi. Kwa hivyo imefika sisi pia, kwa sababu ya shinda ile tuko naye kwa sasa, kupata usaidizi kutoka nchi jirani na nchi zingine kuja kutusaidia hapa kutatua hii shinda ambayo inatusukuma kwa sasa.
Na hilo si kosa, kwa sababu kinachowafanya nyinyi muwaendeni kwa sababu serikali za mataifa hayo zimewekeza katika kuhakikisha kwamba wanapata na kutoa huduma ambazo mnaziona nyinyi zinafaa kutolewa kwa wananchi wa Kenya. Mbona serikali ya Kenya na mbona serikali za kaunti zisiwekeze katika kuboresha huduma za matibabu humo nchini, ili kwamba hata yule daktari kutoka kule Cuba atatamani daktari wa Kenya aende akamtibu? Iweje kwamba hatutaki kuwekeza katika yale mambo ambayo wanayataka?
Mimi nafikiri hiyo sio kule Cuba ile wamefanya ni kupeleka shule madaktari wengi zaidi ya wale wanahitaji. Pengine hiyo ndio kosa tumefanya. Tunahitaji pia sisi tupeleke wengi, tuwe na wengi zaidi, ndio tusiwe tunawekwa katika ile tunaita ransom na madaktari, kwa sababu wanajua hakuna suluhu, hakuna daktari wengine ambao wako kwa nchi hii. Kwa hivyo nakubaliana na wewe, pengine tunahitaji mikakati tuweze kufanya training ya madaktari wengi zaidi, ndio wale wachache wako wasiweze kukalia zizi na waseme hakuna kitu afanya kwa sababu najua hakuna suluhu inatoka mahali kwingine.
Kwa hivyo itakuwaje kuanzia leo?
So holding the country at ransom is really totally unacceptable, just merely because we don't have enough doctors in the country. Kwa hivyo nakubaliana na wewe, long term plan ni tuwe na wengi zaidi.
Na wale ambao wanasema hawana maeneo ya kujilaza wakati ambapo wanahitajika kuwa kazini muda mrefu, wengine wanasema kwamba maisha yao yanahatarishwa kwa sababu hawana ile gharama ama pesa za kuwasaidia kutumia labda taxi na kwenda katika hospitali.
Hiyo
Wengine wanasema hawana mahitaji mengi katika hospitali kwa sababu walikuwa wamesema kwamba wanahitaji kama madaktari 1200 kuajiriwa kila mwaka, kwa sababu wale madaktari waliopo hawatoshi. Katika serikali za kaunti, nimezuru hospitali nyingi katika kaunti.
sasa nikuulize swali wewe.
Gavana, kidogo ni umalize. Nimezuru hospitali nyingi katika kaunti. Unapata mashine ziko, kwa sababu hata jana niliwasikia mkisema kwamba mashine zimenunuliwa, lakini wa kuoperate zile mashine atakuwa ni nani kama madaktari wale waliohitimu hawapo?
Sasa nikuulize swali, madaktari wakiwa kwa strike wamepatikana ambao wako na training ya kuoperate machine, wakikaa kwa mgomo wa miezi 3, sasa tumeongezea utaalamu.
Wako kwenye mgomo kwa sababu wanataka kile kifanyike.
Unajua hapo sasa mimi naona tunachanganya mambo. Kweli kuna changamoto kadhaa katika mahospitali zetu za vifaa na za utaalamu ambazo zitahitaji muda kutatuliwa. Na ni kweli tumepanga hata kongamano la kitaifa ambayo tutaangazia haya mambo. Hiyo ni changamoto ambayo iko na ni ya kweli, lakini mgomo unatatua hiyo shinda namna gani? Mgomo unaongezea shinda kwa shinda. Mgomo wa miezi 3 ukisema unahitaji training, training ya daktari huchukua miaka kadhaa. Hakuna mtu anakuwa specialist kwa daktari kama hajachukua muda kwa chuo kikuu. Kwa hivyo hiyo changamoto ambayo unaangazia haiwezi kutatuliwa na mgomo. Itatatuliwa tukiwa tunaketi pamoja, washikandao wote wa sekta ya afya, tuangazie hayo mambo, tuwe na mpango ya kuyatatua.
Kwa hivyo kuanzia leo tutarajie nini? Kwa sababu mmesema kwanza kuanzia kesho madaktari sasa ni kuanza kwenda nyumbani. Itakuwaje kuanzia kesho?
Na nilikuwa nataka pia niulize wale madaktari ambao wanalipwa wanafanya kazi ya Aga Khan, hospitali ya Aga Khan na hospitali hizi zingine za ubinafsi, huwa wanalipwa pesa kidogo zaidi ya ile tunataka kulipa hawa. Huwa wamepewa mahali pa kulala na hiyo mambo yote wanasema. Na nyongeza ile tumepeana marupurupu inatatua hayo mashinda yote wanasema. Yote. Yote, house allowance, hardship allowance, strenuous allowance, zote zimewekwa hapo. Sasa shinda ni nini? Ndio tunasema kuna kiini kingine zaidi, kuna jambo lingine liko ndani ya hii mgomo, na ndio sababu sisi tumesema tumefika mwisho. Kwa sababu hizo zote hizo wanasema mambo ya strenuous allowance wakaongezewa. Non-practicing allowance wakaongezewa. Hardship allowance wakaongezewa. Ile kitu, kila kitu ile wameitisha wameongezewa hapo. Kwa nini bado wanaendelea na mgomo?
Na ndiposa wamesema wapewe nafasi ya mwisho. Kwa hivyo
Ya kufanya nini? Tumesema tumetatua kila kitu.
Muda mwingine wa kufanya nini?
Wamesema pale imebaki tu kutia saini makubaliano ya wao kurudi kazini. CBA mmekubaliana kila kitu, hawana tatizo.
Kwa nini hatukutia njana basi sahihi kwa hii makubaliano kama hakuna shinda? Na ndivyo wamekuwa wakisema kila wakati.
Kwa hivyo shida iko wapi?
Kila wakati wanasema tumebakia tu kipengele kimoja. Tukizungumza goalpost inapelekwa mbele.
Kwa hivyo tatizo liko wapi?
Imekuwa mchezo wa kuigiza.
Kwa sababu sisi hatujui tatizo ni nini.
Imekuwa mchezo wa kuigiza na sisi hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo.
Kilichobaki ni nini? Nini ambacho
Ile imebaki ni wa madaktari waambie madaktari wenzao warudi kazini, wakubali ile ofa wamepewa, warudi kazini. Haya mengine tuendelee kupanga vile tutaweza kuangazia tukienda mbele.
na wasiporudi kesho ni kwamba mtawafukuza katika makazi, mwapokonye vitu ambavyo wamepewa na serikali, ama itakuwaje?
Vile inaonekana itakuwa hivyo ya kwamba kama warudi kazini hawatakuwa wafanyikazi wa serikali za kaunti ama ya taifa, na yule ambaye hako katika nyumba ya serikali atahitajika aondoke. Yule ambaye pengine ako na gari ya serikali pia anaweza atahitajika na vifaa vyote vya serikali aweze kupeana, ndio serikali ianze kupanga vile tutaweza kupata wahudumu wengine ambao wataweza kutusaidia wakati huu wa dharura. Tuko wakati wa dharura.
Wakati huu wa dharura wa Kenya watahudumiwa na nani tukingoja hizo wiki mbili ambazo umesema kupata madaktari wapya?
Tutaweza kufanya nani amewahudumu kwa miezi 3? Walikuwa wakihudumiwa na nani miezi 3? Wakenya wamengoja miezi 3, nafikiri wanaweza kungoja hata mwezi mwingine moja tukipanga hii mambo. Lakini hatuwezi kuamini watu ambao mkiongea hii mkisema hii leo, kesho wako mambo ingine. Hakuna goodwill. Hiyo anakuambia goodwill hakuna.
Lakini inaonekana wengi wanatuhumu, hata makamu wa rais wa zamani alisema kwamba hakuna goodwill kutoka kwa serikali na serikali za kaunti.
Makamu wa rais anapiga siasa yake, na hiyo ni hiari yake. Kila mtu ako na haki ya kufanya siasa yake, kwa sababu hata yeye hapeani suluhu. Ni suluhu gani amepeana? Amesema hiyo na akasema hiyo, lakini suluhu gani ametupea kwa hii jambo? Kwa hivyo mimi nasema na nasema nikiangazia mambo yale tulisema jana ya kwamba hakuna kitu tunabadilisha kwa sasa. Hakuna mkutano mwingine inahitajika kwa sababu tulifika mwisho na tulikubaliana sote tumefika mwisho. Kwa sababu ni vizuri uelewe tunaangazia mambo ya maisha ya wananchi wale wanakufa. Unajua kuna Wakenya wanakufa kila siku. Unajua kunao wanakufa kila siku bila matibabu. Na hawana voice, hawawezi kuenda kuja KTN ama mahali pengine kusema. Na hawana union kama hii ya madaktari ya kuzungumzia mambo yao. Hawana
Na mbona pia madaktari mnataka kuwanyang'anya union?
union yao, hakuna mtu anaweza kabisa.
Kila mtu ana haki ya kuwa katika muungano.
Kila mtu ako na haki na madaktari hakuna mtu anaweza kuwanyang'anya union yao.
Naam.
Hiyo ilikuwa nafikiri kutoeleweka yale tulikuwa tumesema. Union ni haki yao ya kikatiba, wako naye na wataendelea kuwa naye. Hakuna mtu anaweza kuwanyang'anya hiyo.
Haya, hambadili nia. Asante sana.
Nashukuru.
Ama una la ziada?
Hakuna la ziada, ni kuwauliza ndugu zetu madaktari warudi kazini, wachukue hiyo ofa wamepewa, warudi kazini, shinda zile zingine ziendelee kuangaziwa tukienda mbele.
Asante sana. Mtazamaji, amekuwa ni mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Peter Munya, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Meru. Kinyang'anyiro kimeshika moto sana huko Meru. Uko tayari?
Meru tuko tayari kabisa na tunaendelea.
Hautishwi na lolote?
Tunaweza kutishwa na nini? Tunapiga siasa, pia tunafanya kazi na wananchi wale wengi wanatosheka na ile kazi tunafanya. Tumejenga chama kipya ambazo kilikuwa zamani, tumeweka mikakati ya kuiweka juu PNU. Kwa hivyo sisi tuko tayari.
Haya. Asante sana. Kinyang'anyiro ni katika kipindi cha miezi 5 ijayo na tutakuwa tukikuletea mengi zaidi. Shukran sana mtazamaji kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza. Tumekuwa tukijadili mgomo wa madaktari ambao unaendelea na umekuwa ukiendelea kwa takriban siku 94. Tunatumai suluhu itapatikana, japo mwenyekiti wa baraza la magavana amesema hakuna nafasi nyingine ya mazungumzo. Bado Wakenya wana imani kwamba suluhu itapatikana. Shukran sana gavana kwa muda wako na kwa kuja katika kipindi hiki na kwa tuzo ambayo imetolewa kwa kipindi cha Jukwaa la KTN. Tutaendelea kuangazia matukio katika kaunti kila siku, kila wakati.
Nashukuru sana na tunaendelea kuunga mkono jukwaa hili liendelee kusaidia huu mfumo wa Serikali za ugatuzi kupata mizizi zaidi.
Naam. Naam. Naam, shukran sana gavana. Tunasema shukran za dhati mtazamaji. Nampisha sasa mwenzangu Ali Manzu kwa taarifa za kina kwenye KTN leo, ambapo atakupasha mengi zaidi kuhusu matukio mbalimbali ambayo yameshuhudiwa humu nchini. Na kesho mtazamaji, ndio mwisho wa kongamano hili la siku 3 la baraza la ugatuzi ambalo limeleta pamoja wadau kutoka sekta mbalimbali. Kesho tunatarajia kwamba shughuli hiyo ya kufunga kikao hiki itaongozwa na naibu rais William Ruto, na pia tunatarajia kwamba kinara wa CORD ama ODM Raila Odinga pia huenda akahudhuria kikao hiki. Tutakuletea mengi zaidi hapo kesho kwenye taarifa zetu kwenye KTN na KTN News. Kwa sasa sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, nasema shukran za dhati na shukran sana kwa kutazama taarifa hizi. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.